Wao leo wamekwenda kutuadhibu magoli mengi kabisa. Ni aibu kubwa kwa klabu kubwa kama Simba kuadhibiwa magoli mengi kama haya.
Baadhi wanamlaumu Tanzania One Aishi Manula, unadhani wako sahihi?
100%. Aishi Manula siku ya leo mimi hapa namheshimu sana kama golikipa wangu namba moja, golikipa wangu Tanzania namba moja, lakini kwa siku ya leo alikuwa astahili kwa 200% kuanza katika gemu ya leo, dabi kubwa kama hii.
Kwa nini?
Ya kulingana na nini? Kila mtu anafahamu Aishi Manula alikuwa zaidi ya miezi 6-7 alikuwa na injury. Leo hii unakwenda kumwanzisha kwa kitu gani ambacho amekushawishi? Amecheza mechi gani yoyote ya kirafiki? Mazoezini, no. Mazoezini ni tofauti na game. Game ya ushindani ndio inampa mtu ule wastani wa kusema sasa anakwenda kupambana. Mazoezini kuna mtu anaweza akafanya vizuri mazoezini akakuja akakupa pua ya kwenye mechi kubwa kama hii.
Wale waliokuwa wanasema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na ndio maana ulikuwa unaisifia Yanga, unadhani walikuwa sahihi?
Hapana, leo hii mpira ni mchezo wa wazi. Leo hii kila mtu na mwenye akili timamu ameniona kwamba mimi nilichokuwa naongelea tunashinda na timu yetu ya Simba, lakini mashabiki hatuna furaha. Leo hii kwa mtu yoyote.
Chama anakwenda mechi anacheza kama kawaida tu. Kwa mimi Chama nikishamka asubuhi na panga anacheza mechi. Unaelewa? Humpe challenge yoyote ya mchezaji. Mtu kama Ntibazonkiza anakwenda mpaka dakika 80 mpaka anamaliza mpira. Wakati huku nje kuna fili, ni tatizo lao. Unaelewa? Mtu kama Kapombe unamwenda Kapombe ashachoka, unashindwa kubadilisha, tatizo nalo. Kwa hiyo ndio kama vile tena matokeo.
Kwa hiyo labda tuambie, pengine wewe kwa maoni yako ulitamani nani atoke nani aingie, kwa sababu wewe ndio mwenye timu, wale ni waongozaji tu. Wewe ulitamani nani angetoka, nani akaingia kukomboa timu?
Kwa mimi maoni yangu, kwanza changanya wachezaji. Wachezaji wa Simba mpaka sasa wamesajiliwa na hawachezi mpaka leo. Unaelewa? Hawa kina Abdulhamisi hao, kina Mistari. Unaelewa? Hawa kina nani hawachezi mpaka sasa hivi. Unaelewa? Hawa kina Hussein Abeli hao mpaka leo hawachezi. Lakini kocha hajui kwamba hawa wazuri au sio wazuri. Sawa. Sasa si watumie kwa kwamba hawa wazuri au sio wazuri. Wanisaidie nisaidie. Ndio kuanzia hapo.
Okay, pole sana. Lakini kwa sasa tunawaambiaje wale ambao waliozuia kuzungumza leo wamejionea yapi sasa kuambia?
Yaani nakumbusha tu tulikuwa tunasema ndio haya sasa.
Na
Maana ni kwa shida mpaka sehemu zote tunafanya kazi watu waandama mpaka kazi wenzetu. Hata sisi matokeo yake sasa wamejionea wenyewe. Tulikuwa tunasema ndio haya.
Kwa hiyo hatimaye sasa kidogo umefurahi kwamba maoni yako yameonekana na wewe.
Maoni yangu yameonekana.
Hicho ndo
Kama na shida kubwa kwa sio kwamba huyu hajafungwa. Unaelewa? Kwa sababu kuja hapa jamani hajafungwa, sasa amefungwa. Mimi naondoka, chagua wao sasa mimi naondoka. Wamtoe au aendelee.
Wewe kwa sasa wewe binafsi wewe unatakaje?
Mimi huko sisi muelewe toke hapo. Yaani toke hapo simuelewe. Yaani alipokuja hapa akachukua timu ya Simba na akasema kwamba mimi Simba sina wachezaji kwa wa kubadilisha ndani ya Simba. Nikamwona tatizo sababu alikuwa Mgunda. Na hao ambao anasema mimi siwezi kubadilisha. Alikuwa anafanya vizuri Mgunda. Mpaka ameingia makundi kwa uhakika, sio kubahatisha. Anapiga mtu nje ndani. Amekuja huyu anakwambia mimi sina wachezaji hapa. Nataka wachezaji nisajiliwe. Wamemsajilia wachezaji. Wale wale ndio wanaanza kina Chama kina Saido ndio hao kila siku kina Shabalala. Sasa utapata kikosi kizuri wapi?
Lakini yeye wenyewe ndio juzi umetoka kusema bwana sisi ni wababe tumepambana na raha.
Sisi sio sisi wenyewe kaka. Sisi tumeongea sana kwenye mtandao. Sawa, tumeandamwa sana kuanzia nyumbani mpaka makazini kwetu.
Bwana bwana.
Mpaka nakwambia hivyo tushajionea. Unaelewa? Mpaka nifika hatua kwamba mimi nitakuchonganisha na mashabiki wa Simba wakupige. Unaelewa? Lakini leo wamejionea, tunawaambia yale kwamba wachezaji wanatakiwa wachanganywe. Haiwezekani mfanyakazi kesho anafanya kazi peke yake, lazima atalinga. Mwekene mwenzake ampe challenge kidogo, awe na nguvu kufanya kazi. Kama Inonga. Inonga anajiamini. Mimi sina mbadala. Unaelewa? Wakati kama kazi fanyaje? Wapo hawachezi. Kwa hiyo ni peke yake tu. Kwa hiyo anaweza akalifanya ikawa sawa kwake.
Bwana pole sana kuhusu ule kamuogo kidogo bwana.
Kwanza hii ndio kidogo dada hii.
Tafuna kata kidogo.
Hii inaondoa pressure.
Tafuna kidogo. Mimi nakuruhusu. Asante sasa hapo sawa, hapo asante. Haya.
Chama anakwenda mechi anacheza kama kawaida tu. Kwa mimi Chama nikishamka asubuhi na panga anacheza mechi. Unaelewa? Humpe challenge yoyote ya mchezaji. Mtu kama Ntibazonkiza anakwenda mpaka dakika 80 mpaka anamaliza mpira. Wakati huku nje kuna fili, ni tatizo lao. Unaelewa? Mtu kama Kapombe unamwenda Hapo mmeshachoka, unashindwa kubadilisha tatizo nalo. Kwa hiyo kweli ndio kama vile tena matokeo.
Kwa hiyo labda tuambie pengine wewe kwa maoni yako ulitamani nani atoke nani aingie, kwa sababu wewe ndio mwenye timu, wale ni waongozaji tu. Wewe ulitamani nani angetoka, nani akaingia kuongoza timu?
Mimi maoni yangu, kwanza changanya wachezaji. Wachezaji wa Simba mpaka sasa sajiliwa na hawachezi mpaka leo. Unaelewa? Hawa kina Abdulhamisi hao, kina Mistari. Unaelewa? Hawa kina nani hawachezi mpaka sasa hivi. Unaelewa? Hawa kina Hussein Abeli hao mpaka leo hawachezi. Lakini kocha hajui kwamba hawa wazuri au sio wazuri. Sawa. Sasa si watumie kwa kwamba hawa wazuri au sio wazuri. Wanisaidia nisaidie. Ndio kuanzia hapo.
Pole sana. Lakini kwa sasa tunawaambiaje wale ambao waliozuia kuzungumza leo wamejionea yapi sasa kuambia?
Yaani nakumbusha tu tulikuwa tunasema ndio haya sasa. Maana ni kwa shida mpaka sehemu zote tunafanya kazi watu waandama mpaka kazi wenzetu. Haya sasa matokeo yake sasa wamejionea wenyewe. Tulikuwa tunasema ndio haya.
Kwa hiyo hatimaye sasa kidogo umefurahi kwamba maoni yako yameonekana na wewe.
Maoni yangu yameonekana.
Hicho ndo
Kwamba na shida kubwa kwa sio kwamba huyu hajafungwa. Unaelewa? Kama kuja hapa jamani hajafungwa, sasa amefungwa. Utachambua wao sasa wamtoe au aendelee.
Wewe kwa sasa wewe binafsi wewe unatakaje?
Mimi huko sisi muelewe toke hapo. Yaani toke hapo simuelewe. Yaani alipokuja hapa akachukua timu ya Simba na akasema kwamba mimi Simba sina wachezaji kwa kubadilisha ndani ya Simba. Nikamwona tatizo sababu alikuwa Mgunda. Na hao ambao anasema mimi siwezi kubadilisha. Alikuwa anafanya vizuri Mgunda. Mpaka ameingia makundi kwa uhakika, sio kubahatisha. Anapiga mtu nje ndani. Amekuja huyu anakwambia mimi sina wachezaji hapa. Nataka wachezaji nisajiliwe. Wamemsajilia wachezaji. Wale wale ndio wanaanza kina Chama kina Saido ndio hao kila siku kina Shabalala. Sasa utapata kikosi kizuri wapi?
Lakini yeye wenyewe ndio juzi umetoka kusema bwana sisi ni wababe tumepambana na Al
Sisi sio sisi wenyewe kaka. Sisi tumeongea sana kwenye mtandao. Sawa, tumeandamwa sana kuanzia nyumbani mpaka makazini kwetu.
Bwana.
Mpaka nakwambia hivyo tushajionea. Unaelewa? Mpaka nifika hatua kwamba mimi nitakutokanisha na mashabiki wa Simba wakupiga. Lakini leo wamejionea, tunawaambia yale kwamba wachezaji wanatakiwa wachanganywe. Haiwezekani mfanyakazi kesho anafanya kazi peke yake, lazima atalinga.
Bwana wewe.
Mwekene mwenzake ampe challenge kidogo, awe na nguvu kufanya kazi. Kama Inonga anajiamini, mimi sina mbadala. Unaelewa? Wakati kama kazi fanyaje? Wapo hawachezi. Kwa hiyo ni peke yake tu. Kwa hiyo anaweza akalifanya ikawa sawa kwake.
Bwana pole sana kuhusu ile kamuogo kidogo bwana.
Kwanza hii ndio kidogo dada.
Tafuna kata kidogo.
Hii inaondoa pressure.
Tafuna kidogo mimi nakuruhusu. Asante sasa hapo sawa, hapo asante. Haya.